Yes, hii ni Komba TV, mtazamaji wa Komba TV, ni kujuze hapa ni sehemu pekee ambapo unakutana na taarifa za kimichezo ambazo zinahusu vilabu vyako pendwa ambavyo vinaendelea kufanya vizuri ama zile ambazo zinaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii ninao taarifa kutoka bungeni, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Waziri Mkuu ameweza kutoa neno kwa vilabu vyetu ambavyo vinashiriki upande wa ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Sio wengine bali ni hawa hawa vigogo wa soka letu, nazungumzia Simba na Yanga. Kabla sija kujuza taarifa hiyo kutoka bungeni, Waziri Mkuu aliweza kusema nini, nikwambie hii ni Komba TV. Ambacho unatakiwa kufanya ni kimoja tu, endelea kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram page yetu ni Komba TV na pamoja na upande wa YouTube channel yetu, ili uwe basi mwanafamilia, washe notification yako, utakuwa umetisha zaidi. Nikujuze taarifa hiyo kutoka kwa upande wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Kassim Majaliwa aliweza kusema nini? Nianze na upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambako wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wanashiriki huko na tayari wameshatua kwenye nchi ya Horoya ama kwenye nchi ya Guinea ambapo watashiriki mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa hatua makundi. Na waziri mkuu ameweza kuwasihi Simba, amewatakia kila laheri, na kikubwa ambacho amesema Simba hatuna mashaka na viwango vyenu, mnataka mkanyunyize huko, mkanyunyize watu wa Guinea. Nikupe taarifa hii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo katika kikao chake cha kuahirisha bunge la Februari 10, 2023 ameitakia kila la heri klabu ya Simba katika mchezo wake wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya FC utakaopigwa siku ya kesho Februari 11, 2023 nchini Guinea. Ujumbe wetu kwenu, nyunyizeni hao wagine walale kwa magoli mengi, hatuna mashaka na viwango vyenu. Simba nyie ni miongoni mwa vilabu 10 bora Afrika, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Hayo ndo maneno ambayo amewatakia kila laheri, akiwasihi kwamba Simba hatuna mashaka na viwango vyenu. Hivi karibuni Simba amekuwa akifanya vizuri sana kwenye upande wa michuano ya Afrika, na unafahamu kwamba Simba inashika nafasi ya 10 kwa kufanya vizuri ama nafasi ya 10 kwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri kuanzia ligi ya mabingwa. Kumbuka washafika hatua ya robo finali mara mbili kwenye upande wa ligi ya mabingwa pamoja na upande wa kombe la shirikisho ambapo walitolewa msimu uliopita na Orlando Pirates. Hatua kubwa amewasihi akawanyunyizi, yani wagine wanyunyizwe hiyo siku ya kesho kwenye mchezo wao. Huko ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ambao waziri mkuu aliweza kutoa neno, hakuacha kuwatia neno Young Africans ambao siku ya Jumapili wataweza kushuka dimbani kuwavaa US Monastir. Young Africans, waziri mkuu alisema katika kikao chake cha Februari 10 akiwasihi Young Africans katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Monastir utakaopigwa siku ya Jumapili Februari 12, 2023 nchini Tunisia. Yanga tetemesheni hao wa Tunisia. Young Africans wao wameambiwa katetemeshe wa Tunisia. Kwa upande wa Simba wakiwasia wakanyunyiziwe huko huko nchini Horoya. Huo ndio ujumbe wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambao amesema hii leo bungeni wakati akiahirisha kikao chake ama akiahirisha kikao cha hii leo cha Februari 10 mwaka 2023, akawasihi vilabu vikafanye vyema katika michuano ambayo ipo mbele yao. Hiyo ndo taarifa kutoka bungeni, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiendelea akiwatakia kila laheri vilabu vyetu. Na nini una maoni yako juu ya hicho ambacho Waziri Mkuu ameweza kusema bungeni leo? Dondosha komenti yako ndani ya Komba TV. Kumbuka tunadhaminiwa na Fixed, hadi watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi wanapatikana Makumbusho. Nambari za simu zinazopita kwenye simu yako ni namba za simu ambazo unaweza kuwapigia na kukufuata ulipo. Wanasema door to door, wanatengeneza simu yako. Simu yako inahitaji kuwekwa protector, simu yako imeharibika mic, hausikilizani na mtu vizuri, basi Fixed ndio jibu lako. Winga tishie, winga teleza, nilikuwa hapa 17 mgongoni ndio jezi yangu. Mpaka wakati mwingine.